Kwa hivyo nilivyofanya hiyo Akadumba nikajuana na watu wengi, nikajuana na baadhi ya wasanii na nini. Ikatokea tu kuna siku Benny Blanco akanipigia simu. Kidoa, ni aje? Mimi Benny Selengo. Oh, fine. Okay, tulikuwa tuna kazi na wewe, kama unaweza njoo sehemu fulani na nini na nini. Ikawa hiyo kazi ya kwanza mimi kufanya ukiachana na Huba, tamthilia nyingine ilikuwa inarushwa station nyingine, sio DSTV. Kwa hiyo nikafanya, ilikuwa chini ya Big One pia, huyu bosi wangu Aziz, ni tamthilia yake ambayo nimefanya before Huba. Nikafanya, basi tulivyomaliza hiyo tamthilia ndio ikaja sasa hii issue ya Huba. Bosi akasema, Kidoa, kuna tamthilia nyingine inapaswa kuwepo. Kwa hivyo mimi nimekuchagua uwepo ndani ya hiyo tamthilia. Oh, tamthilia gani boss? Ndo akanambia itakuwa inaitwa Huba na nini na nini, kwa hiyo itabidi tufanye demo na nini, ndo tukaanzia hapo sasa. Ndo tukafanya demo.
Okay. Una mtoto mzuri sana, hongera.
Asante.
Umepata na mtu maarufu au sio maarufu?
Hapana, sio mtu.